Kulibariki ama kulizindua rasmi zoezi la utoaji wa huduma wa ufungaji wa mita pamoja na zoezi la huduma zingine zinazohusiana na shirika letu kwa wananchi wetu. Utakumbuka wakati wa bajeti Mheshimiwa Waziri alitoa kauli barazani na akaitaja hii operation kama operation KADUARA,
Mheshimiwa, kuna malalamiko mengi sana jinsi ya watu kuungiwa umeme. Lakini hili limetokezea baada ya Mheshimiwa Rais kwa huruma zake kupunguza gharama za uungaji umeme. Kwa hiyo demand ikawa kubwa, na naomba nikiri ndani ya baraza lako, mahitaji yalikuwa ni makubwa, kila mmoja alikuwa na mwamko wa kutaka kuunganishiwa umeme. Kwa hiyo shirika likazidiwa. Niombe vile vile waheshimiwa wavute subra na operesheni na hiyo operation KADUARA yetu. Nimeshazungumza na Mheshimiwa Waziri wa Tawala na nimeshaomba serikalini kupatiwa magari.
lakini lengo lake ni moja, kwenda kurahisisha huduma tunazozitoa kwa wananchi. Lengo letu ni kuspeed up hii huduma ili at least ndani ya muda mchache kama tulivyoahidi kwa wananchi, kwa sababu ahadi ni deni, waone jinsi gani tumejipanga, tunaenda sasa kuwahudumia kweli kweli. Kwa ni manpower pamoja na magari. Tumejitahidi wizara kwa kiasi ambavyo tumeweza kuhakikisha kwamba tunaongeza idadi ya magari ili huduma iwe nyepesi, lakini tukafikiria nje ya boksi zaidi kutafuta vijana wachapakazi, shababi ambao wanatoka katika vikosi vyetu, ni waaminifu. Kwa hiyo waje waongeze ili liwe kundi kubwa zaidi, huduma hii ikatolewe kwa urahisi. Huko nyuma tulikuwa tumezoea kufunga mita karibu 70, 80 kwa siku, lakini kwa manpower hii ambayo ipo mbele yetu na magari ambayo tumeyaongeza, kasi ya ufungaji mita inaenda kuongezeka mara mbili zaidi. Kwa maana tunatarajia kwa siku moja sasa tuweze kuzifunga mita 150 mpaka 200. Twendeni ndani ya kipindi kifupi tuhakikishe tunawafungia wote, kwa sababu vifaa vipo, na sisi kama wizara tutahakikisha kila penye ugumu basi tunashirikiana na shirika hili kuona kwamba tunarahisisha ili huduma iende vizuri. Niwaombe wananchi wa Zanzibar katika maeneo yao, zoezi hili linaenda sasa mtaani. Kuna watu naamini huku watakuwa wanapigiwa simu hawapatikani kwa sababu ya namba ambazo wameweka wamejaza katika fomu zao. Yoyote ambaye anajua amelipa na yuko katika kusubiri, basi mimi niwaombe wa refresh zile namba zao, kwa maana ya kwamba mtu aje shirika akumbushie na aweko katika mfumo ambao anaweza kupatikana kwa urahisi wakati zoezi linawafikia katika mitaa yao.
Jambo la kwanza kubwa ni agizo la Mheshimiwa Rais kupunguza gharama ya uunganishaji umeme kwa nusu. Kwa wananchi wa kawaida walikuwa wakilipa zaidi ya 400,000, lakini sasa hivi agizo wanalipa 200,000 gharama za uunganishaji umeme. Hiyo moja. Alafu pili, kuna agizo la karibuni la Mheshimiwa Rais la kuhakikisha kama nguzo zinatolewa bure. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi ni nguzo bure. Sasa idadi imekuwa kubwa sana ya maombi ya watu wanaohitaji huduma kwa shirika la umeme. Sasa wizara kupitia shirika la umeme ZECO tukaona tujipangie mikakati. Sasa miongoni mwa mikakati ni kuongeza idadi ya magari na idadi ya wananchi ambao inabidi wahudumiwe. Hivi kuna watu takriban 4,000 na kidogo ambao wanasubiri huduma. Tunatarajia ndani ya muda mfupi tuweze watu wote kuwafikishia huduma hii ya umeme kama ambavyo wameomba. Na tunapanga mpaka ikifika tarehe 31 Agosti mwaka huu zaidi ya watu 17,000 wameshaunganishiwa umeme kupitia operesheni hii ambayo imezinduliwa na Mheshimiwa Naibu Waziri muda mfupi uliopita, ambao zaidi ya watu 3,000 kwa Pemba waungiwe na zaidi ya watu 14,000 kwa hapa Unguja. Na tumeanza na idadi hii ya watu wa JKU takriban watu 20, na magari yameenda kuwa mara mbili ya yale ya awali, lakini tunatarajia tutaongeza idadi ya vitendea kazi na manpower vile vile ndani ya muda mfupi kuhakikisha tunafikia hiyo target ya watu 17,000.
Kuwa ni magari kiufupi, vitendea kazi kwa Chache na hivyo hivyo, kuna wakati vinaazimwa sehemu nyingine, kuna wakati vinaharibika. Kwa hiyo ina maana ule ufanisi unakuwa kidogo umepungua. Kwa hiyo hapa kwa kupitia wizara wenzetu wametusaidia kwa ajili ya kuomba magari baadhi ya maeneo tofauti tofauti, na tumeweza kupata magari angalau. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeizindua hii, na kama mnavyoona tuna vifaa vya kutosha. Tuna vifaa ambavyo Mheshimiwa Rais ametupa kupitia miradi ya COVID-19. Tumechukua fedha nyingi sana. Kwa hiyo tumenunua nyaya, tukanunua nguzo, tukanunua miti, tukanunua vitu tofauti tofauti pamoja na vile ambavyo ZECO wameagiza. Kwa hiyo tuna vifaa vingi sana. Kwa hiyo wananchi wasiwe na wasiwasi kwenye vifaa kwa sasa hivi. Tuna vya kutosha na vimalizika kwa leo na kesho. Na vingi vimeshawasili. Vile ambavyo ni vya msingi sana. Vimeshawasili vingi. Na nguzo nyingi sana hapa, ziko nyingine ziko mtoni hapa ni saa tena letu moja tu. Lakini mmeweza kuona wakati mnapiga piga picha zingine tumehifadhi kule mtoni hapo wenyewe mjia kusafika. Na bado nyingine ziko njiani.